Mungu akapeana ndoto kwa mfalme kule Farao, mfalme Farao kule Misri. Haleluya. Kumbe ile ndoto ilikuwa inahitaji ufunuo. Haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa kukawa na kijana anaitwa Yusufu, na Biblia inasema roho mwema alikuwa amejaa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Roho mwema ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akawa amejazwa Roho Mtakatifu, akapeana ufunuo. Haleluya.
Amen.
Akamwambia mfalme, kwa hii miaka 7 tunayoienda tunafaa tuweke bidii, tuongezee nguvu ya ziada katika ukulima ili tuweke akiba ya chakula. Haleluya.
Amen.
Maana patakuja miaka nyingine 7 ambayo itakuwa ni miaka ya njaa. Wapendwa, ule ni ufunuo ama si ufunuo? Ni ufunuo ama si ufunuo? Kwa tumeona kumbe tunahitaji nini? Ufunuo. Haleluya. Wewe hata labda kujaza hayo majani kwa nyumba yako unahitaji tu ufunuo fulani. Haleluya.
Amen.
Wewe kujaza mafuta kwa nyumba yako unahitaji nini? Ufunuo. Angalia, pakawa na mwanamke mmoja ambaye ni mjane. Yule mwanamke mjane, Biblia inasema kwamba alimfuata nani? Elisha nabii. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa nenda kajifungie nini? Nyumba, mafuta yatatoka. Haleluya. Tangu lini nyumba ikatoa mafuta? Si mafuta yanatoka viwandani? Haleluya.
Amen.
Si mafuta yanatoka viwandani? Lakini ufunuo ulisababisha mafuta yakafanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna